Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kusi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea issue nzima ambayo imeshika kasi katika mitandao ya kijamii ni kujiuzuru au kuondoka kwa uongozi wa Dar es Salaam Young Africa, uongozi wa sasa, wazee ambao wamepeleka shauri lao mahakamani na mahakama ikaamuru viongozi hao waachie ngazi zao, hivyo kupelekea sintofahamu kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa na wadau wote ambao wanaifuatilia klabu hiyo, ambapo imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushtaki mahakamani likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Hersi na wenzake ni batili na haujafuata katiba ya klabu hiyo. Baada ya hiyo ishu nzima ambayo imeshika kasi katika mitandao ya kijamii, ambapo walio wengi wamezungumzia swala hilo, mzee wa Kaliua Oscar Oscar ambaye pia ni mchambuzi wa soka hapa nchini, anasema yeye yuko pamoja na wazee hao wa Dar es Salaam Young Africa ambao wameamuru uongozi huo uachie ngazi zao. Yeye anasema mimi niko pamoja na wazee wa Yanga, ubaya ubwela. Hayo ni maneno ya Oscar Oscar akisema yeye yupo pamoja na wazee wa Dar es Salaam Young Africa kwamba viongozi na uongozi wa klabu hiyo ujiuzuru na uachie ngazi hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu kazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na ukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Young Africans toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko, ambapo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. Hiki ndicho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, wengi wakisema nini hasa kimetokea, ambapo wazee wamechachamaa kweli hadi kudai uongozi huo ni batili na uachie ngazi mara moja. Na mzee wa Kaliua Oscar Oscar yeye anasema wazee wapo sahihi, ni sahihi kwamba viongozi hao waondoke, ubaya ubwela. Hayo ni maneno ya Oscar Oscar, mzee wa Kaliua. Nini maoni yako kwa upande wako? Je, unaona ni sahihi viongozi hao kuachia ngazi au nini hasa wazee wanakilenga katika klabu hiyo? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.